Kwa wafalme wote duniani kote, jambo mara tatu. Kwa jina naitwa Shika Sana wa Mlima Ahadi BS Tanzania, Kalungu, mkoa wa Rukwa, wilaya Nkasi. Mpenzi mtazamaji wa BI'ESSE TV Online ya Kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe, nimeamua tuanzie utaratibu kama huu wa kuletea baadhi ya vipande vinavyohusu Kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe, ikiwa ni uchambuzi wa baadhi ya vitu vinahusiana na Kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe. Kitu ambacho naenda kukizungumzia ni kuhusiana na kitabu hichi nilichokishikilia mkononi, kitabu cha Kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe, I mean communication, kwa Kiswahili ni mawasiliano. Najua tunapozungumzia kitu mawasiliano, kuna mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu na kuna mawasiliano kati ya mwanadamu na shetani. Ili mwanadamu aweze kuungana na Mungu, lazima mawasiliano hapa katikati yaweze kwenda sawa. Na ili mwanadamu aweze kuungana na shetani, lazima mawasiliano ya mwanadamu na Mungu yavunjike ili mwanadamu aungane na mawasiliano ya shetani. Ndiyo maana ya mawasiliano. Hakuna imani isiyokuwa na mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Na kitu ambacho ningependa kukizungumzia mimi ni kitu kimoja, kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya Kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe na dhehebu zingine zote duniani, kwa sababu sisi tunasema kwamba dhehebu ni dhambi. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya Kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe na dhehebu nyingine yoyote ile duniani, kwa sababu Malikia wa Ubembe tunatangaza kuja kwa Kristo, bali dhehebu nyingine zote duniani zinatangaza kusubiri kuja kwa Yesu. Sitaki kuingilia sana huko kwa sababu kipindi chake hakijafika. Kitabu cha mawasiliano ya Kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe, hiki ndio kitabu cha hukumu, ndio kitabu kinachomhukumu. Tukumbuke kwamba Biblia ina sheria 10 za Mungu. Biblia ina sheria 10, amri 10 za Mungu, ila Biblia haina hukumu ya Mungu. Na ndio maana kitabu cha Biblia kinasema katika kitabu cha Yohana, 16 mstari wa 8 unasema kwamba naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi; kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba na wala hamnioni tena; na kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha hukumiwa. Sasa aliyepewa mamlaka ya kuhukumu, aliyepewa mamlaka ya kuhukumu ulimwengu ni Roho Mtakatifu, na ndio maana ikaja kitabu cha hukumu. Biblia inasema usizini, imekataza tu usizini. Je, anayezini nini hukumu yake? Hakuna hukumu ya yule anayezini kutoka kwenye Biblia. Biblia inasema kwamba usiibe. Anayeiba nini hukumu yake? Hakuna hukumu ya yule anayeiba katika Biblia, ila yote yapo katika kitabu cha sheria, kitabu cha mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu cha Kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe. Endapo ukiacha sasa haya maneno, endapo ukivunja sasa zile sheria, hapo ndo shetani amesema kwamba na kuokota. Labda ningependa kunukuu sheria namba 0001 ya Kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe ndani ya kitabu cha mawasiliano. Kipengele chake cha 5 kinasema kwamba ukiwa mwana Sayuni na ukiacha neno la Mungu utakufa bila utani, maana Olengo atachukua ufunguo wake bila kujitambua. Na maana unapobarikiwa kuwa muumini wa Kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe, unapobarikiwa kuwa mfalme wa Mungu, unapokea uwezo wa Mungu. Unapobarikiwa kuwa mfalme wa Mungu, unapokea uwezo wa Mungu. Na ukiacha neno la Mungu, ule uwezo utachukuliwa bila wewe kujijua, na unajikuta kwamba umebaki wazi. Utakuwa tu mimi Mimi ni mfalme tu, umevaa ombo, umetembea na picha ya baba, mimi ni mfalme tu, ila uwezo ndani yako wewe hauna. Tuangalie ni faida zipi ambazo anazipata mtu anapokuwa amebarikiwa. Kitabu cha Sheria namba 380 kinasema, Sheria namba 380 inasema, kubarikiwa Mmaelo ni kutii na kuheshimu, kubarikiwa Mmaelo kutii na kuheshimu, kubarikiwa Mmaelo kutii na kuheshimu. Unapobarikiwa Mmaelo, kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukifanye, utii neno la Mungu na uliheshimu. Umtii Mungu na umuheshimu. Utii kila kitu na ukiheshimu. Unapotii sasa na kuheshimu, ni faida zipi ambazo unazipata? Faida ya kwanza, unaongezewa maisha hapa duniani na katika paradiso. Maisha yako wewe unaongezewa hapa duniani na katika paradiso. Maana kama duniani kuna mtu aliyekuwa amepanga kwamba leo hii Shika lazima nimuue kwa sababu tu za kwangu za kibinafsi, kwa sababu tu nataka nimfanye msukule. Unapobarikiwa Mmaelo na unapotii na kuheshimu, mamlaka ya yule ambaye ni muovu, ni shetani, hayawezi kufanikiwa kamwe, kwa sababu unatii na kuheshimu. Pili, unamfunga shetani na kumkanyaga milele. Mimi sitaki kuongelea kwa sababu kipengele hiki hakijafika. Hapa nilipo nimemfunga shetani na nimemkanyaga milele. Popote pale nilipo shetani hafanyi kazi. Mbaya yoyote yule hawezi kufanya kazi dhidi yangu, kwa sababu nimemfunga na nimemkanyaga milele. Na kama unajua wewe ni shetani, na kama unajua wewe ndo mkuu wa wachawi hapa duniani, jaribu kutafuta popote pale. Shika nipo na nitaendelea kuwepo. Nitaondoka kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu nimemfunga shetani na nimemkanyaga milele. Tatu, utapokea ufalme wa milele wa Mungu. Unapokuwa wewe umebarikiwa Mmaelo, jina lako limeandikwa paradiso. Jina lako limeandikwa paradiso. Umepewa kiti cha enzi katika paradiso. Na kiti cha enzi akipokelewa na mtu tu kwa sababu wewe umeamua tu mimi ndo kungwi wa wachawi, basi naweza kupokea kiti cha enzi. Faida zako za dunia wewe utazipata na utaendelea kuzipata sana tu. Utaroga, utaua watu usiokuwa na faida, mwisho wa siku utabaki wanakutesa. Nne, kupokea akili na hekima. Mfalme wa Mungu anajisifia kuwa na akili na hekima. Unapotii na kuheshimu, akili zako na hekima zitazidishwa zaidi. Tano, kupokea kiti cha enzi katika paradiso. Mimi nina cha kwangu paradiso, na namuomba Mungu aendelee kunisaidia, maana bila yeye kuendelea kunilinda sidhani kama ninaweza nikafanikiwa hata kile ambacho nakusudia. Kwa mapenzi yangu mimi mwanadamu ni ngumu sana kuyaweza, ila naomba Mungu aweze kunitangulia. Mungu Abakwalufu Chiombo Chilobo na mwanawe Elelo Malikia wa Ubembe, mpanaji wa amani na hekima, aendelee kunisimamia katika maisha yangu yote, ili kweli kiti kile ambacho nilichokipokea katika paradiso niende nikakikute pindi tu nitakapoondoka hapa duniani na kuingia katika paradiso. Sita, ni kupokea utajiri na furaha. Mimi maishani mwangu nina furaha. Nikipata 200 nitakula, nikikosa mimi na familia yangu tutatulia. Maana sitaki kuifaidisha dunia wakati maisha yangu ya milele sijui nitaishije. Utajiri gani unaozungumziwa hapa? Sio utajiri hadi umiliki magorofa ndo utajiri. Watu wanamiliki utajiri wa kishetani ila wanakosa hata ile amani ya moyo, wanakosa umungu ndani mwao, ila wanaona kwamba kile chochote ile walichokipata bado hakina faida kwao. Ni bora hata wewe ambaye hauna chochote ila unaishi maisha ya kimungu. Ni swala la mtu kuweza kujisifia sana, ni swala la mtu kuweza kumshukuru Mungu sana. Mwisho kabisa ni kupokea ufunguo wa Mungu. Unapopokea uwezo wa Mungu, umepokea ufunguo wa Mungu. Popote pale ambako upo, Mungu yuko pamoja na wewe. Nakusihi mfalme mwenzangu, nakusihi wewe uliyepokea neno la Mungu Abakwalufu Chiombo Chilobo na mwanawe Elelo Malikia wewe mpanaji wa amani na hekima. Nakusihi wewe unayeamini katika Tata wa Iseelelwa, endelea kuliamini neno la Baba, endelea kumtukuza Baba, kwa sababu Kila imani, kila neno lina misingi yake ya imani. Ndio sheria inatuambia. Kila neno lina misingi yake ya imani. Msingi wa imani wa Agano la Kale ilikuwa ni kumwamini Mungu mmoja tu kwa kupitia Musa na ahadi ya kuja kwa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Msingi wa imani wa Agano Jipya ilikuwa ni kumwamini Mungu mmoja tu kwa kupitia Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo na ahadi ya kuja kwa Roho Mtakatifu. Na misingi ya imani ya kanisa la tatu Malikia wa Ubembe ni kumwamini Mungu mmoja tu kwa kupitia Tata wa Iselelwa na ahadi ya kuingia paradiso. Wewe unayekuja na kikanisa chako kingine, sijui unatokea wapi. Nini misingi yako ya imani? Unamwamini nani kwa kupitia nani na nini ahadi yako ya baadaye? Labda kwa siku ya leo, wafalme wa Baba, ningependa niishie kwanza hapo kuhusiana na swala la mawasiliano. Tujitahidi sana kuyalinda mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu ili tuweze kuyafikia yale tuliyotarajia, ili uweze kufikisha shandilie yako paradiso, ili uweze kufikisha shandilie yako paradiso. Na maana hiki ni kitu ambacho kila mmoja analilia aweze kukifikisha paradiso. Kuna watu wamekitafuta kwa muda mrefu, watu wanakililia ila wanashindwa kufanikisha kwa sababu ya dunia. Dunia ipo na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo tuiache dunia iendelee kuwa kama dunia, ila tuangalie maisha yetu katika paradiso yanatakiwa kuwa katika misingi gani, ili upandwe wewe mfalme uingie kwenye mlango mnene, utoke kwenye mlango mwembamba, na baada ya kuhama kwako upandwe mwili wako na nafsi yako yote. Unapandwa mwili, roho inaota. Umepanda punje ya mahindi, unaota ni mti, baadaye unakuja kuzaa mahindi mengi. Kesho kesho kutwa usije ukapandwa wewe hindi ambayo limeoza na usije ukazaa tunda lolote. Labda ningependa kusema, wafalme wa Baba, jambo mara tatu. Namshukuru Mungu katika majina matatu ya Mungu Baba kwa Lufu, Chiombo Chilobo na Mwana Israeli na Malikia Bembe mpanaji wa amani na hekima. Tukutane kwenye kipengele kingine wakati mwingine. Ni mimi Mfalme Shika Sana wa Ahadi BI'ESSE Kalungu, wilaya Nkasi, mkoa wa Rukwa, Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.